Chibudi chibude ndo kanavyonitaga bebe utamtam shoi.
Bana ni aje kama kawa kama dawa, GQTV Online tunakutana tena, tunakupa zile more updates zingine zingine kali za kijanja ambazo town is headline sana. Bana leo GQTV Online tuko na somba tuka catch up na sisi tuko na ngoja tukusogezea hizi hapa zingine headline ambazo za kibabe. This time naenda kuzungumzia kwenye GQTV Online bana. Usisahau kusubscribe hapo chini na kuacha comment yako below, gonga like, endelea kuwa na sisi kwa more updates zingine zingine kama hizi hapa za kibabe. So design kama leo tunaenda kumzungumza Mnyamwezi Rick Ross bwana bana kutoka Marekani pale kati ya USA kutoka kwa mzee mwenyewe pale umeona bana pale kati Donald Trump pale kati bana, tunazungumzia leo Official Belia. Kwa nini this time Diamondplatnumz amesaini mkwanja mrefu kutoka pale Official Belia, umeona bana? Lakini hapa hii design kama time ni mara ya kwanza kwa star Diamondplatnumz kusainiwa kwenye, inaonekana hii ni moja ya mikataba ambayo mikubwa mikubwa inafanyika kwenye vinywaji kama hivi, design kama wasanii kupiga promo vinywaji na kutangaza biashara za watu, umeona bana. Inaonekana Diamondplatnumz amepiga mkwanja mrefu, amepiga mkwanja mrefu sana wa kutosha kupitia yapo hiyo Official Belia, umeona bana, kusainiwa pale na misha zingine zikuendelea endelea, umeona bana. Design kama ngoja tukaicheki hapa Official Belia na imeanzia wapi na imeshasaini watu wangapi mpaka sasa hivi, umeona bana. Endelea kucatch up na mimi GQTV Online kwa more updates zingine zingine za kibabe kama hizi. So this time GQTV inaenda kudropisha ile headline za kibabe, umeona bana. Aikana sisi bana, ngoja tukacheki hii hapa Official Belia, umeona bana. Bana, hiki kinywaji kimeanzia pande za, hiki kinywaji kimetengenezwa Ufaransa pale kati, na balozi wake wa kwanza kabisa ni Rick Ross, umeona bana. Hata na hii chupa, baadhi ya chupa ukiangalia imeandikwa Rose, umeona bana. So design kama Rick Ross yeye amehusika kuwa balozi wa kwanza, na yeye ndo amekuwa balozi wa kwanza kwa pale Marekani, na wa pili amekuwa DJ Khaled na wasanii wengi wa Marekani pale kati, lakini Rick Ross yeye ndo anasomeka kama balozi namba 1 kutoka kinywaji cha Official Belia kutengenezwa pale Ufaransa na kugongeshwa pale Marekani kwenye soko la vinywaji, umeona bana. So design kama kimechukua headline sana kutokana na baadhi ya video nyingi za Tanzania, Afrika, Marekani, dunia kwa ujumla. Umeona kinywaji huwa kinapendwa sana kuwekwa kwenye baadhi ya video za wasanii, umeona. So this time Diamondplatnumz amesaini pale kati, umeona bana. Kwa hiyo mkwanja mrefu na yeye amekuwa balozi kwa kutoka Afrika Mashariki na Bongo TZ kwa mtu maarufu wa kwanza, umeona bana. Kiachilia mbali wengine ambao wale ambao wamesainiwa na kuona kwamba design kama wao wenyewe wanaweza kufanya business na wao, lakini so kwa Diamondplatnumz imekuwa ni kitu kikubwa sana pewa kitu kama hiki, umeona bana. Ai, endelea kuona sisi GQTV Online tunakupa zile more updates zingine zingine kali za kijanja ambazo so this time GQTV Online ile headline ya mwisho ambayo Mnyamwezi Rick Ross kutoka pale pande za Marekani amempost Diamond na kumuongoza kwenye Official Belia ya kwenda kusaini mikataba mirefu ya pesa nyingi, umeona bana. Ai, endelea kuona sisi GQTV Online kwa more updates zingine zingine kali kama hizi hapa za kijanja ambazo town headline sisi tunakudondoshea, au sio bana? Ai, endelea kushare, kucomment na kulike, usisahau kusubscribe kwa more updates zingine zingine kali.